Tumezungumza stori ndefu sana mpaka kufika kwa Makochali, mpaka mafungu yenyewe yalivyopatikana, mpaka demo, mpaka Maro kusema
Mm. Mhm. Imetosha.
Imetosha.
Mm.
imetosha. Lakini before mafungu ya nyanya kuna nyimbo kama mbili tatu ulifanya ukiwa na Tris.
Oh, kwanza Tris, unajua
Nakumbuka wimbo wa mwisho mimi ambao uko kichwani ni ile I Do.
I do.
I do, I do, I do, I do.
Yes,
I do.
Na kuna back zake ampiga I do baby. Watu walikuwa wananiuliza hizi
Mm.
alirudia yeye, yes.
I do mbona back kali, naambia oh, Tris huyo.
Mhm.
Na naweza hiyo ilikuwa ni baada ya mafungu ya nyanya, kwa sababu hata kwenye zile pilika pilika za mimi kusafiri kutaka kwenda kwa Makochali, mtu ambaye pia alisupport mi kupata hata hizo connection za kupata Makochali na kutengeneza hivyo vitu, ukiacha
Mm.
Okay.
Malo ni Tris. Kipindi kile Tris alikuwa yuko Rockets Record Morogoro, na ndo alikuwa na ndo tulikuwa tuna project nyingi ambazo tumeishafanya na yeye, lakini na naweza kusema hata yeye mwenyewe alikuwa tayari kwamba kusema unaenda kufanya hichi kitu, unajua as a producer kwamba mtu anaweza kukwambia kwani uende kwa Makochali wakati mimi mwenyewe producer, lakini akasema no, yani ukifanya na Malo na ukifanya kwa Makochali, kwa sababu time ile Makochali alikuwa wa
Yeah, wakati mimi nipo. Mm.
Yes.
moto anafanya vizuri zaidi, akaniambia nenda,
Dr. Charlie.
Mm.
nenda akafanya hivi na hivi. So ni mtu ambaye alinirahisishia kujua, na nakumbuka kwa kitu nakumbuka wakati nimetoka kwa Makochali nilipita studio kwako na nikakusikilizisha demo.
Mm.
Yeah, Studio 69 ilikuwa.
Tulipita pale nikakusikilizisha na ile tena mimi ile nyimbo ile ilikuwa ni mara ya pili nilirudi Makochali, lakini kakaangu bana alinifanyia kitu kimoja.
Yes.
Yamepita tunaongea. Mimi nimetoka zangu Morogoro na goma limekamilika naenda. Kumbe kaka yuko busy. Sasa kaona kuniambia nyimbo haijakamilika, tani disappoint, kanipa demo.
Ah. Ha.
Mimi natoka nyimbo imekamilika. Nipelekea kakaangu hapa kusikiliza. Nimekuja na nyimbo
Demo.
Kaja na Kiolo, imeshafanywa mastering kila kitu na ngoma imekamilika.
sikiliza. Nimefanya mastering kila kitu nataka. Sikiliza.
Kuja kuwasha kusikiliza.
Tena mlikuwa na nani? Mlikuwa na nani yule nani wana nani na Vikenzo nani? Na Real.
Na real,
Na real.
Mlikuwa na Real.
yes.
Na nikaona hao wamepiga hivi.
Kaambia we,
Nyimbo gani imekamilika kitu gani?
Mbona kama bado demo?
mbona kama hii demo imekamilika?
Hamna, yani mimi sasa niliondoka nimenywea, alafu nikawa sina jinsi, lazima kesho nirudi tena.
Kaambia,
Baadaye ndo akaniambia pole bana, nilisani lakini sio alitumia nilisahau, yani niliokuexportia kumbe sio wenyewe hiyo.
Kumbe demo.
Sio yenyewe nayo huku.
Sasa na siku ile huwezi kuipata kwenye email, lazima tena upande gari uje uichukue.
Ah. Urudi tena.
Kipindi hicho hakuna kutumiana kwenye email, unajua. Yaani ukifuata master, umefuata master, yes.
Ni miguu kwa miguu. Mm.
Kwa hiyo nikaja nikapewaga nyingine. So naweza kusema ni mtu ambaye pia ameplay part kubwa sana kwenye maisha yangu.
Okay.
Sipendaki kuviongelea vitu vingine sana, lakini mtu ambaye ameplay part kubwa sana kwenye maisha yangu ya sanaa.
Okay.
Mm.
Pia hata kwenye kunibadilisha, kwa sababu Tris ni mwimbaji mzuri sana. Ukiacha tu producer, lakini Tris ni mwimbaji mzuri sana. So kuna namna ambavyo hata nilijifua na kubadilika kwenye kuimba.
Mm.
Inawezekana ni vidogo, lakini ndio vilinipa njia ya kufika hapa nilipofika.
Okay. Sawa, lakini mliachana vizuri na producer wako.
Tuliachana vizuri, hatuna shida.
Au unahisi waliachana kwa nini sasa? Yaani
Nimeuliza tu.
Hatuna shida kwa sababu hapana.
ama mlikuwa mna zaidi ya uproducer? Mhm. Ah, unacheka tena. No.
Kwa sababu gani nasema mimi ni mtu ambaye hicho kitu paka kuna wakati mwingine watu wananiambia mimi ni mtu ambaye nikiwa na mtu na nikamwamini mtu, especially kwenye mihangaiko yetu utafutaji,
Yes.
Mm.
ni ngumu kuondoka kwa ubaya, kwa sababu sioni kama nakupa nafasi ya kuwa kwenye maisha yangu, siwezi kuwa mtu mbaya mpaka nikakupa nafasi.
Yes. Yaani unajua Dayna siku hizi naifaa mtu mzima sana. Kama nakupa nafasi ya kuwa kwenye maisha yangu.
Anaongea anahutubia.
Yaani
Yes. Yani, no, serious. Unajua unapomkaribisha mtu kwenye maisha yako lazima umeshampa stage zote mpaka
Sure,
Yes.
unamkaribisha. Kwa hiyo kama nakukaribisha hivyo nakuwa na uhakika kabisa kwamba hautani disappoint
sure.
Hatutaumizana. Mm.
hata kama vitakuwepo ni vile vya kawaida.
Okay.
Na mimi kwa sababu hicho kitu kilishawahi kunipaga wakati mgumu. Unajua mimi na kwa mfano ukiacha sasa hivi Tris, mimi na Tita ni watu ambao tumefanya kazi muda mrefu sana.
Okay.
Na Tachi ni moja kati ya watu ambao pia nilifanya naye kazi yangu ya kwanza ilikuwa Angejua. Alhamdulillah ni kazi ilienda ikafanya vizuri.
Mm.
Na miongoni mwa ngoma ambazo mimi binafsi naipenda sana.
Nikaja Mbona nikaja tena nikapata hit nyingine kutoka kwa T-Touch Komela, nilikuwa na Billnass.
Komela.
Na kwa sababu ya mimi Billnass tulikuwa tunafahamiana, lakini kwa sababu pia T-Touch na Nay walisaidia nikafanya ile kitu kwa sababu Nay ndo alikuwa tena Nay ndo alianzaga kunivuta pamoja na Roma.
Mm.
Roma na ujinga wake, lakini ni mtu ambaye ana play part kubwa sana.
Okay.
Mhm.
Kwa hiyo sasa kuna stage hakuna kitu kilichowahi kunipa wakati mgumu kama mimi kutaka kwenda kurekodi sehemu nyingine tofauti na kwa T-Touch.
Okay.
Yaani kuna nateki ile kwamba au watajisikia kwamba ina maana mimi sasa hivi siwezi kumfanyia kitu kizuri.
Mm. Mm.
Kwa sababu ukikutana na watu nje wanakuambia Dayna unafanya kazi na T-Touch, sawa T-Touch mkali, lakini natakiwa ujaribu kufanya kitu kingine.
Mm.
Sasa mimi natokaje?
Mara ya kwanza kuna watu wanaweza kuwa wasinielewe, mimi nilikuwa naenda kurekodi sehemu nyingine, alafu kama kuna kitu hakiko sawa naweza nikamwambia Tita achia aende.
Mm.
Sasa hivi kiukweli nimefanya kazi na watu tofauti tofauti.
Okay.
Nimefanya kazi na Keshi Ofobi.
Okay.
Keshi Ofobi ni wa Nigeria ambao wametengeneza Elo, na ni mtu ambaye tunaelewana sana.
Hello, okay.
Pia mtu wangu mwingine
Sasa hivi international.
Tunaelewana sana.
Yaani achana international kwanza,
ya
Yani tunaelewana.
huko tunafika yani.
Imagine mtu anakuambia anaelewana naye sana, producer international.
Nigerian, sio rahisi kupata friend mkaclick. Nigerian sio mimi, lakini watu wako they are very smart, yani kwamba wako, yani ana sababu ya kuwa naye kwa sababu kuna kitu anataka.
Yes, kuna kitu hawezi kuwa na hivi.
Lakini ukutane na watu hata kwenye maisha ya kawaida, hata huku tunaokutana na mtu ambaye just anakukubali wewe kama wewe, atakusupport, mtasupport, yani hivyo ni hasa huko kwa nchi za wenzetu ni kazi. Kwa hiyo kwa Nigeria mtu ambaye naelewana naye sana, wako kadhaa nimeshafanya nao kazi, lakini producer ni huyo Keshi Ofobi.
Mm.
Pia producer wa Davido Nabji ni mmoja kati na tushafanya kazi kadhaa na ni mshikaji sana.
Wow.
Yani tuna chat, tunapiga ma story, ma video, ni mshikaji sana sana. Tunabadilishana vitu vingine, naweza nikamwambia kuna kitu fulani, hicho hivyo. Hiyo pia. Na nyumbani bado pia kuna Mocco Genius, kuna kazi ambayo nimeshafanya, ameshiriki kwenye EP yangu ya Teketea, nyimbo inaitwa Teketea, na kuna project nyingine ambazo nimezifanya kwake.
Okay. Mm. Mm.
Na ni mtu ambaye pia I'm happy kwa sababu ana naona nikimfananisha Moko na Keshi Ofobi kuna vitu vinafanana. Nikiwa studio kuna wao hawajui, lakini kuna vitu mimi naona
Mm.
Vinafana, vinawiana.
wanatakaga nivifanye ambavyo mimi naweza kuvifanya, lakini naonaga mbona kama ni vigumu alafu havina ulazima, lakini ukivifanya unaona ni kitu.
Mm.
Yani
Kipoa, kinakuwa poa.
Inaongeza kitu.
yes.
Okay.
Yes, hivyo lakini kuna baadhi ya watu wengine nishajaribu kuna kazi tumefanya pia na Kids. In short sasa hivi naweza kusema kuna wengine ambao tuko nao close sana, lakini wengine hatuko nao close.
Mm.
Lakini mimi sasa hivi yani nilivyo na njaa nataka kufanya kazi na kila mtu.
Kila mtu.
Mm.
Na nimejaribu kuiweka hii open kwa sababu nilijaribu yani kutoka kule kwa sababu zamani ndo nilikuwa nimejiile
Ulikuwa unajifungia kwenye kachumba fulani hivi, okay.
kwa kuhofia sitaki kumuumiza kitu. Kumbe sasa unamkuta sasa mtu mwenyewe unamwazia hivyo. Mtu kama T.
Mm.
Nikwambia nani kaniambia kagonge goma kama baya tutoe. Ili kali lile la kule tutoe hili.
Mm.
Kwa baada ya kufanya hicho
No, kwa hiyo unafanya kipindi hicho hivyo, unafanya hivyo uko chini ya T au kwa sababu tayari uko naye karibu na amekuwa sehemu
Ikawa ni rahisi kwako.
mimi sijawahi kuwa chini ya Tita chini kwa sababu tulikuwa tuko karibu kama ile sister dadake hivi hivi.
ya okay.
Mm.
Yaani unajua kuna ile bond nyingine kwenye ile bond nyingine kwenye maisha zinakuja kiasi kwamba kwa sababu
Mm.
Inakuwa tu automatic, yeah.
unajiuliza kwamba nimeshafanya na kazi na producers kwa tofauti, unakuta huyu mmoja kanifanyia tu hit hii, mmoja kanifanyia, lakini huyu ndo nimekuja kanipokea.
Mm.
Wanasemaga hata ile siku ya kwanza mnapokutana ina matter, the way ambavyo
Yes, yeah.
Yeah.
alikutreat, the way ambavyo umefanya naye kazi angejua ikaenda, na the way ambavyo anakupigania.
Sawa.
So hicho.
Dayna, nataka nifahamu hit ambayo imetoka nchini Nigeria ni hiyo hiyo ya mwisho imeishia hapo au tutegemee hit nyingine kutoka Nigeria?
Tish.
Inaweza katoka kwa Davido tena au kwa washirika wengine ambao ni wakubwa, kwa sababu Tanzania kidogo ulisimamisha wakati ule wimbo unatoka.
Kwa mtu mwingine.
Oh yeah.
Na bado tumesimama.
Ulisimamisha. Na umesimama kwa sababu ukimwacha Vanessa Mdee ambaye yeye amekuwa amepiga hatua na aliposema kwamba sasa hivi kidogo naachana na muziki na napumzika, tukawa tunapata tabu kidogo kutafuta mwanamke gani ambaye anaweza akathubutu.
Akatuwasilisha,
Butu, yes, kweli.
Tukawa tunachukua majina makubwa afu tukashangaa kabinti fulani kembamba kametoka Morogoro afu kapo na Davido, yani sijui umeelewa.
akatoka nje. Yaani kuna watu wakawa wanahisi kwamba hii ni editing labda, yani mbona kama ni kitu like
Mwanzoni tulikuwa tunajua editing, he, mara audio.
Zile picha.
alipopost kama ile YouTube si coming soon. Dana na nini lakini.
Mara tukasikia audio, mara video.
Yeah, kiukweli
Tutarajie nini? Tutarajie nini?
kwanza nimshukuru Mungu kwa hiyo hatua kwa sababu si kitu rahisi, lakini kila kitu kinaenda na wakati na juhudi.
Mm. Okay.
Kuna vitu vingi ambavyo vinakuja, kuna project ambazo nimezifanya Nigeria, ziko kadhaa, kuna kama mbili bado hazijakamilika, lakini kuna vingine ambavyo tayari vimeshakamilika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ninachoweza kuahidi ni kwamba huu kama ni mwanzo tu, na naweza kusema nashukuru nimeanza kwenye hatua kubwa kubwa sana ambayo sidhani kama hata kama kulikuwa kuna ugumu, hata kama kulikuwa kuna changamoto, sidhani kama kuna changamoto zile ukiangalia wasanii, kwa sababu si kwamba hawa wengine ni rahisi tu utaongea naye nataka kufanya kitu, lakini kuna kujifunza, kuna kukua na kuna kukaa kwenye sehemu ambayo hata ukiongea na mtu mwingine sasa hivi anakuchukulia
Okay. Mm. Mm. Okay.
Anakuchukulia tofauti, yeah, that's true.
tofauti na mtu mwingine. Kwa sababu nakumbuka nilikuwa tuliwahi kumeet na Sarkodie alipokuja hapa, tulikuwa tumekaa somewhere, Sarkodie akawa ameplay nyimbo yangu, Kwa nyumba yangu imepewa pale akaipenda, akawa tu anasema wow, hii nyimbo nzuri, kesho nakuta kaitweet nini nini.
Mm.
Kwa hiyo unakuta unajua ni kitu kidogo lakini unaona
matunda yake yanakuwa tofauti.
matunda yake yanakuwa na ukubwa kiasi gani.
Yeah.
So kuna vitu vingi sana vinakuja kutoka kwa Dayna Nyange. Kikubwa watu waendelee kusupport na watu waendelee kuniombea kheri. Tuendelee kupush muziki. Mimi naamini tuna vitu tofauti sana na tuna vitu vikubwa sana kwa Watanzania, kwa muziki wetu.
Vingi.
Tukiamua kuupambania kwa namna ambavyo tunastahiki, tunaweza kufika mbali zaidi.
Kufika.
Lakini Dayna ni muziki peke yake au pia na urembo unachangia? Kwa sababu ukimwona Dayna Nyange, binti Nyange kapiga picha, kapost, yani kwa mfano kama hivi ukiwa zile picha zako ukiwa Marekani, si umeelewa? Alafu mwanamuziki tu wa kawaida tu ambaye anatoka barani Afrika wakamwona Dayna Nyange yuko Marekani, anahisi kama pengine ni wa kule kule hivi, au yani unakuwa unamtisha sana kiasi ambacho akisikiza wimbo tu, akisikiza wimbo anafikiria na vitu vingine, yani kwamba da.
Anatufokea, anawafokea.
Mi naweza sema kwa sababu kiukweli kwenye mziki hasa kwa sisi watoto wa kike vitu vingi sana vinamata. Muonekano wako, kila kitu. Ndio maana unaweza kukuta, huwezi kukuta yani ukuta hata zile video za watoto wa kike zile za bushibushi haziko nyingi kama za watoto wa kiume. Kwa hiyo biashara ya mtoto wa kike inaanzia kwenye kujibrand wewe, vita vinanga.
Okay.
Ndio maana unakuta mwingine anaweza kuwa na muonekano wake wa kitu fulani tofauti tu kwamba ni yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa sababu wanasema hata kwenye vitabu sehemu zote wanasema mwanamke ni ua. Kama ua lazima liwe ua ambalo linavutia.
Ni ua mapambo. Hapo hapo Diana.
Mwanamke ni ua.
Mwanamke ni ua, kwa sisi wote ni maua, tuko maua na nini?
Mimi sio ua.
Na mchicha. Ah, wewe sio maua, sisi maua, labda wewe sio mboga za majani, ndio.
We futa kauli yako.
No, sisi maua, wewe ni mboga za majani.
Sawa.
Diana, ilikuwaje mpaka kukutana na Davido? Hujatuambia story. Maana umetupeleka Nigeria lakini hujasema ilikuwaje.
Davido ni naweza kusema ni washukuru management yangu ya Third Base Media na ndo walioweka appointment na Davido kwa sababu wakati nakumbuka niko studio baada ya kurekodi hii nyimbo nilirekodi verse na chorus, nikawa naiona picha ya Davido na sikutaka tu kuchukua ule ushikaji kwa sababu tuna ushikaji ile kumwambia, kwa sababu nilijua ningefanya hivyo isingechukuliwa serious.
Okay. Okay. Hapo hapo kwao ni washikaji kabla kutoa wimbo.
Tulikuwa tuna ushikaji, si haukuwa sana at least sasa hivi, lakini haukuwa sana, lakini tulikuwa
Okay.
Si unanielewa?
Mimi nimeshakuelewa.
tuna contact.
Yaani nakuelewa.
Tuna contact.
Yaani wewe mshikaji wako STC anatoka Mlali.
Mbali.
Yeye mshikaji wake Sarkodie, Davido, washikaji.
Washikaji wake yaani washikaji zake hao. Ila hakuamua kumcheki kishikaji, akaamua management ifanye kazi yake.
So tukaomba appointment, akatukubalia appointment, tukaenda kwake Banana Island. Kiukweli bwana wenzetu kwanza kwa maisha wenzetu wametuacha
Subiri kwanza. Yaani mliomba appointment, mkaenda.
yeah. Nyumbani kwake.
Okay.
Nyumbani kwake Banana Island.
Asante.
Tukasikiliza, nakumbuka kitu alichokuwa ananiambia, akaniambia, me yani I don't say word though. I just want to hear the song though. If the song is good, it's good. If yani kama nyimbo sio nzuri, ah ah. Lakini yani mimi sitaki, kwa sababu alikuwa ananiambia nitumie. Kutuma mtu anaweza kukwambia hicho sio, na akajibu hivyo akakujibia mtu mwingine.
Yes.
Yeah.
So baada ya kweli ya kuisikia ile nyimbo aliipenda sana. Alipenda sana baada ya kusikia nyimbo. After 1 hour tukaingia studio tukarekodi.
Okay.
Na hatukwenda kwa sababu tulienda kumtembelea kusikiliza, tulikuwa tumejiandaa. Unajua unapokwenda huwezi kwenda na cameraman sijui nini, mtu amfanya mtu awe uncomfortable, kwa sababu ni kama tunajaribu kuongea biashara, je itakuwa hivi?
Yeah. Okay.
Yes.
But hata wakati tunarekodi yeye ndo akamtuma a Fortune cameraman wake, wakawaita rekodi nini behind the scene afu utampa.
Okay.
Akawa ananiambia, ananiangalia anacheka, ona nakupa na video.
Kama nakutoa.
Yani kama nakupa na video, nikamwambia okay.
Nakupa, yaani umefika umeomba appointment, biashara nimekupa.
Yeah. Na I was happy na video ilivyokuja, sio kwamba tu Third Base Media, nikaona na nili kampuni yao, nikasema
Kampuni yao.
Wow.
Yeah.
oh. So ni mtu ambaye kiukweli alinifanya nijione nakuwa zaidi, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa na talent unajiamini, lakini kuna kitu kikifanya alafu watu wakaprove kwamba umefanya vizuri na kufanya ujione unapiga hatua ya kukua zaidi.
Okay. Utofauti wa Dayna Nyange na wanamuziki wengine wa kike wa Tanzania ni nini?
Kikubwa ambacho mimi naweza kusema nacho ni wengine wananiambia kinanichelewesha. Sina matukio matukio.
Huna kiki.
Sina matukio.
Yeah?
Sina matukio na
Haupendi matukio au kuna mtu anakulazimisha usifanye matukio?
Au kuna mtu ambaye anakufunga yani ndio maana ufanye matukio.
hapana. Hapana, yani Kuna wakati niliwahi kujaribu kutaka kufanya kitu fulani, lakini niliwaambia jamani, nimegaili, cancelini kila kitu na mkitoa na washtaki.
Kitu gani hicho? Kwa mlikuwa msha plan kila kitu.
Yani kuna wakati kuna hivi vitu vingine ni vidogo. Yani tena bora hata sasa hivi kipindi kile, yani kuna vitu vidogo, yani mnaweza mkatafuta tu msanii ukaenda mkakaa tu nini, mkakaa tu
Ndo kwanza.
Kama mna date.
dina labda mnakula, hey, zimetoka picha tayari. Sasa hivi yani sasa hivi watu wametengeneza hizi kiki kiasi kwamba wameharibu, kiasi kwamba ukitaka kufanya kiki basi ni kiki ambayo wewe mwenyewe simu yako unaizima pap kwanza. Vipi huko amesema jalala cha kwanza. Kuna comment nimeona, yani ndo hizo ndo uende.
Kwanza.
Sawa, Dayna. Mwanamuziki gani wa kike hapa nyumbani wewe unamkubali sana kwa jinsi ambavyo anafanya kazi? Ukiachana na Dayna Nyange.
Sasa mmoja niambia mmoja
Tunataka mmoja wa kike.
Wewe una ngapi?
siwezi. Wanne, watano.
Watatu basi, mimi nakupa free time watatu.
Nandy, Maua.
Okay.
Nandy, Maua.
Ulisema unao wengi, afu tena unafikiria kuwataja.
Sasa kwa sababu umeniambia watatu Nandy, Maua.
Kocha. Okay, Top 3.
Sasa hapa namweka nani?
Yaani wote wa kike huwaoni yani unamweka nani?
Kasema nao wengi, ila tumempa watatu na tafakari wa
Mmenipa watatu, sasa huyo
Mimi
kuwachuja.
mmoja.
nilikupa mmoja ukasema kwa nini mmoja? Nataka at least haya amekupa watatu, umeweka wawili.
Watano.
Haya, hao wawili wanatosha. Wa kiume
Nandy na Maua wa kiume.
Wa kiume, wa kiume?
Hakuna.
Tayari?
Wapo.
Ehe.
Nataja wangapi wa kiume?
Wewe tu.
Wewe unataka wangapi?
Mimi hata watano.
Sawa, wataje.
Sawa, taje.
Dully Sykes, Diamond, Alikiba, Harmonize,
Asante.
Billnass, Barnaba, Whozu.
Wow! Utalijia hapo, utalijia. Hatutaki. Tumefuta hao wengine.
Tumesema watano, umetaja saba. Hao wengine
Tumefuta hao
Aya,
tumekupa watano.
wengine, tumefuta.
okay. Dully Sykes, Dully Sykes, Dully Sykes, Diamond,
Diamond umesema.
Anasema Alikiba,
Alikiba
Alikiba,
umesema Harmonize,
watatu,
Harmonize,
umesema Billnass, umesema ndo watano.
wanne,
Billnass.
watano, Billnass watano tayari wanatosha.
Inatosha.
Hey, kwa kuna mmoja.
Yes, tumesema watano.
Watano inatosha.
Okay.
Japo alisema na Whozu na nani nilimsikia chini chini.
Na
Bana na Barnaba.
Na Barnaba.
au hiyo nyongeza.
Na producer gani pia hapa Bongo unakubali?
A producer, T-Touch.
Moja.
Kiukweli, kwanza ngoja.
Kiukweli utaja tu.
Watatu. Maproducer nataka watatu tu.
Sawa, ninasema tu kwa sababu iko limit, lakini na najikuta nitasema kwa sababu wale wengine nimeshapata nafasi ya kufanya nao kazi.
Ni wote.
Okay.
Sawa.
Sijawahi kupata nafasi ya kumeet wengine, so yes, so nitamtaja T-Touch, Mocco Genius,
Okay.
Wewe ni wa mwisho unanitaja, kumbuka hapo.
T-Touch, Mocco Genius,
Yule wa kupotea basi usimsahau.
T-Touch, Mocco Genius, Tris,
Mocco Genius.
Trace watatu.
Watatu. Tumetaka watatu.
watano.
Watatu.
Tunakupa nyongeza wawili.
Tris.
Achana na producer, ushasahau.
Tushamaliza.
Video directors.
Yani wako
Tumeshamaliza. Tuna video director.
Video directors watatu.
video directors, Traveler. Yani lazima Traveler kwa sababu nimefanya naye kazi nyingi sana na ameua sana.
Kwa studio.
Traveler, Adam Juma. Hivi.
Wa mwisho.
Kwa nini tulikuwa tukifanya video na Adam Juma iko location unaogopa na hutaki kufanya makosa?
Tuulize wewe sasa, utuambie.
Kaka Adam jamani, kakaangu. Mimi nilikuwa nikiwa na session na Adam Juma location.
Utuambie wewe kwa nini? Unaona kama vile
Kwanza hata ukichelewa dakika 5 hakusemi wala hafanyi chochote, ila jinsi userious wake.
Ila jinsi ule mwendo wake kaenda ukarudi huko mwenyewe unajikuta.
sura yake yani.
Userious wake. Kakaangu kwa kweli hicho ni kitu aliweza na ni kizuri kwa sababu sometimes artists tuna act kama watoto.
Sawa. Wa kwanza
Haya, tunaendelea, hiyo ilikuwa ni short story.
Watatu.
Traveler kwetu studio, Adam Juma.
Traveler, Adam Juma. Jamani wengi, watano.
Mmoja mtaje.
Sawa, ushataja wawili.
Adam Traveler. Kenny pia, Kenny anafanya vizuri.
Watatu.
Nani mwingine? Nani huyu anaitwa?
Nani? Shida nasahau mapema.
Nimemsahau. Nimemsahau.
Tumwache mwingine.
Ivan.
Ivan.
Ivan. Nani mwingine?
Ivan wanne. Bado moja.
Nani mwingine? Nani mwingine?
Nani atakuwa huyo?
Au utakuwa nasikana.
Yes, Anskan.
Ah, nimekulazimisha.
Kakutajia.
No, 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 kweli serious. Nilikuwa natafuta kwa sababu kuna wengine mimi sijafanya nao kazi, lakini naona kazi
Okay.
Ni wazuri.
zao nzuri, lakini wapo wengine ambao nimefanya nao kazi.
Sawa, tuna EP, tuna album ambayo tunaitarajia.
Tuna EP ambayo tayari imetoka na ina nyimbo 4, na nyimbo ya kwanza inaitwa Teketea ambayo imefanyika na Mocco Genius as producer.
Ya pili.
Wimbo wa pili unaitwa Shona ambao umefanyika na producer Nabji, is our official producer wa Davido. Na nyimbo ya tatu inaitwa
Hebu si umesikia?
Official
Teketea.
Official.
producer wa Davido amefanya ngoma kwenye EP yako.
Yes.
Wow.
Yes.
Inaitwaje?
Shona.
Asante.
Another bang hiyo.
Ehe, ya tatu.
Wimbo wa tatu ni unaitwa Maujuzi ambao umefanywa na Mr. T-Touch.
Okay.
Na wimbo wa nne ni wimbo wa Elo featuring Davido ambao umefanywa na Kashi Ofobi.
Kwa ana producer wawili hapo Nigeria, Kashofobi na huyu.
Yes, so. Yeah, wawili Nigeria, wawili Tanzania.
Asante.
Management yako ina wasanii wangapi?
Peke yangu.
Ufikiri aongezeke mtoto wa kike mwingine ili akupe.
Hamsha hamsha.
Yes, ni kitu kizuri na nafikiri sio tu wa kike, hata kwa sababu management inabidi iangalie yenyewe, kwa sababu hivyo vitu tena mimi nikisema niwaambie jamani ongezeni, ni wao wanaangalia.
Okay. Makao makuu yako wapi ya management yako?
Wako Nigeria. Wako Nigeria.
Wewe ulipata nafasi vipi ya kuwa kwenye record label hiyo ambayo makao makuu yako Nigeria?
Sasa hiyo ni story nyingine ndefu sana.
Tupa yani kifupi ilikuwaje mpaka ukaacha wote huku mjini ukaenda kwa
Kifupi, tukiwa tunamalizia kifupi sana.
Wako Nigeria na wengine wako US.
manage tu?
So mimi niliwahi kupata connection nikiwa US kwenye Afrima.
Okay.
Yes, kuna mtu ndo aliniconnect na mmoja kati ya wao katika kuona, ilichukua muda mpaka kuagree kuwa chini yao.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo uko peke yako kwenye management.
Yes, na niko nao muda mrefu almost tokea naachia nyimbo ya Salama nilikuwa niko na wao.
Okay.
Sema kuna vitu vilikuwa bado havijakuwa kwenye utaratibu ambao tulikuwa tunautaka tofauti na sasa hivi.
Tisi, kweli Zero sema ulikuwa unasikia harufu ya wapi?
Sawa. Ya Marekani na Nigeria.
Na sasa nimekuelewa.
EP yako inapatikana kwenye digital platform zote?
Yes, inapatikana kwenye all digital platform na yani naweza kusema zinapatikana kwenye all digital platform na video tayari najua mmekwisha iona hapa na mtaendelea kuiona YouTube, Dayna Nyange featuring Davido Elo.
Okay. Okay.
So endelea kuenjoy good music kutoka kwa Dayna Nyange Dragon Queen.
Cha mwisho kabisa, unajisikiaje kuwa the first female bongo artist kufanya collab ya international?
Kwa kweli namshukuru Mungu, ni kitu cha kumshukuru Mungu sana sana. Sina maneno ya kuongea sana, lakini nashukuru Mungu sana kwa
Usiseme ndo mwanamke kwanza kufanya collab international, hapana.
Kwangu mimi nimesema
East Africa na
East Africa
East Africa
Davido. Yeah.
kufanya na Davido sio international.
Oh yes, yes.
kufanya na Davido.
The international, yes.
Rekebisha. Kuna watu watanuna, unajua.
Sawa.
Kuna watu wana tabia ya kununa.
Watanuna jamani, msinune jamani. Okay, mwana wa Tanzania kufanya na kukolabo na Davido.
Ni mwanamuziki wa kwanza wa Tanzania. Hiyo imeandikwa hata kwenye kitabu cha Guinness.
Yeah, kwa kweli. Naomba
Mama hiyo una
Na si Tanzania, East Africa.
ibaki tu hivyo, msinune jamani.
Guinness.
In East Africa.
Ndio East Africa.
East Africa, Dayna Nyange.
Tutafute rekodi nyingine tena, tuende wapi? Tumvute Biba,
Twende
Kwa hiyo management yako hapa
tumvute
Biba.
tutarajia ma surprise kibao tu aisee.
Biba. Inshallah.
Au tusiende mbali kwa Biba, Wizkid tu inatosha.
Wizkid, tumalize kabisa.
Tuwanyoshe hapo tumalize kabisa.
Shughuli imeisha.
Dayna, tunakushukuru sana, asante sana kwa time yako. Tumekuwa na wakati mzuri sana. Baba Mjengo sasa hivi ni nani?
Haya mambo mimi nasemaga.
Kwa mfano tu nimeuliza.
Kwa mfano tumeuliza.
Sijui.
Yupo Nigeria, yuko US, yuko UK.
Hawezi kuwa bongo, hawezi kuwa bongo.
Mimi hata najua. Mimi ninavyokaa kaa kwani naonekanaje single teke. Rama. Napata hofu.
Rama ataniambia, nazungumza naye. Sawa Dayna, asante sana, tunakuaga kama hivyo, sio?